2024 protests. Just to remind you, we are awaiting the parliament to resume sittings. They started earlier on this morning, the second day into the debating of this contentious bill. We are expecting members of parliament to be full house, if anything, as needed by the people they represent, to be there to debate further and also vote on this Finance Bill 2024. Let us not forget that Kenyans on social media are equally speaking to this matter. The power of social media has essentially surprised quite a number of people globally. And also not forgetting a statement here that we received from the AUC, that is the African Commission on Human and People's Rights, through the country rapporteur on human rights in the Republic of Kenya. So, of course, live pictures there from Kakamega. I'll give you more details of this particular statement from the African Union in as far as human rights is concerned, sharing their concerns. But those images there are from Kakamega, where we have Alan Ochanda camping, and he has pitched his tent there to give us the details of the same. So, Alan, please do take over, but let's listen in. All right, so Alan will speak to us later, but let's listen in to the current situation in Kakamega.
Hapo mafuta kwanza. Hatuna time ya kuacha hawa watu.
Kaa chini.
Zidi kunasa hisia ama maoni yao kuhusiana na mswada wa kifedha unaozidi kupasishwa kwenye bunge kuu.
Mbili unusu wamekuwa katika mitaa ya Kakamega kuweza pengine kuweka bayana hamaki yao kuhusiana na mswada wa fedha mwaka 2024, wenyewe wakiweza kuweka bayana na tangia asubuhi. Pengine kwa sababu ya kelele tuweze kuwapa nafasi waweze kuzungumza. Tueleze jina lako tu, songa kidogo tu.
Hello. Sikolia. Haya, halo. Haya, tuko hapa.
Comrades power.
Ngoja. Comrades power. Comrades power. Comrades power. Haya, sikia.
Sisi representing the youth, the Z generation. We have come here to say no to finance bill. No to what? Finance bill. Yeah.
Haya, sawa. Okay. Sawa, okay.
Mimi ni Mheshimiwa Amos Nyai Munasia nikiwakilisha vijana wa ODM katika bunge. Tunasema hivi, tunasherehekea vijana ambao wamejitokeza leo kwenda maandamano, na tunaahidi ya kwamba kama kuna MP ambaye anaenda kupitisha
Sawa, kwa sababu pengine ya kutokuwa na mpangilio tutakuwa tukirejea baadaye, kwa sababu unajua
To make history for the first time tuko na demonstrations ambazo ni peaceful hapa Kakamega town, and this demonstration, they are very unique Because we have not been mobilized on political affiliation by any politician. Sisi tumekuja hapa kupigania haki yetu kama vijana na haki ya mwananchi wa Kakamega. Na sisi tunaambia wale wabunge ambao ni wa Kakamega, mtu yoyote ambaye atapigia kura huo mswada wa finance bill asirudi hapa Kakamega.
Tumeambia kwa majina, kimajina naitwa John Odhiambo. Naitwa John Odhiambo. Tuna reject finance bill. Na tumesema kwa wabunge wote tuko na namba za mabibi zenu, za watoto zenu na hata maconcubine. Tunaenda kuwapigia simu, hata hivyo tutawapata na kwenye press mnafanyia text. Tumesema tuna reject finance bill. Tume reject kabisa. Reject.
Kakamega County. Tunashukuru kwa kuwa tumekuwa na ulinzi, maskari wetu wametulinda vizuri. Jina ni Electin na tunashukuru kwa kuwa tumekuwa na peaceful demonstration. Askari zetu wametulinda na tunalia kwamba uchumi ni mbaya. Please, tunataksiwa aje? Kwani hawataki tunyeshe ama ni damu wanataka waone? Tumechoka. We are depressed and we will stand with our brothers to fight for our rights. Na kama ameshindwa.
Vijana, we reject.
Haya.
Vijana, we reject.
Haya, tutulie. Power. Comrades, power. Hii serikali imetuzoea. Leo tumesema tulieni. Leo kama vijana wa Kakamega tumesema we are rejecting this bill. Today we have had a very peaceful demonstration. Nataka niwaambie hawa wanasiasa hawajatupatia chochote ili tukaweze kuwa hapa. Tumekuja hapa kwa sababu tunapinga hii bill. Wale wenye wanasema oh, tumechaguliwa, tumelipwa, hatujalipwa. Wewe ukweka umelipwa, kaa nyumbani. Hapa hatuko hapa juu ya TikTok, tuko hapa juu ya right za the common mwananchi. Asante.
Vijana, we kidogo kidogo.
Majina naitwa Evelyn, mimi naitwa Evelyn, mama wa hapa Kakamega. Ruto alitudanganya ya kwamba akichukua kiti itakuwa bottom up. Hatukujua kama
All right, so now those are live pictures we are trying to essentially give you throughout, and we want to look at what's happening in Nairobi, but the emphasis picked there is a young man saying they have not been paid by any political parties to be out there on the streets. They are there on their, or rather in their own right. But let's hear from Nairobi the current situation as is at this moment. Of course, that is David Muthoka. I was able to spot him just getting ready to give us the highlights of this afternoon, even as we wait for the parliamentarians to resume their sittings today. Live proceedings will be coming to you. Let us not forget that the parliament is equally on this issue, especially after 20 clauses or so were amended, including the tax on the bread, the motor circulation tax, but also very key to note that Nairobi traders have come out to say that they lost about 2 billion shillings in the demos on Tuesday. To be more precise, these words are saying the traders in Nairobi Central Business District have said they lost up to 2 billion shillings. And that is traders were counting losses following the day's protests. What is happening right now? Let's get that specific detail from David Muthoka, who has been pitching tent in the Okay, now we go to Kakamega. I am told Kakamega is ready. Let us see the live pictures and hear from the residents.
Yes. 2027 utarudi kwa mamako. Utarudi kwa mamako.
Haya, haya, comrades power. Comrades power. We are saying enough is enough. In Kakamega County tuko na wabunge 11 wa Azimio with the blessings of His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga na Azimio leaders. Tumeona Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa DAP wako kwa mstari ya mbele wanapigania hii finance bill, wabunge wapige no. Comrades, mnakubalia wabunge wapige no? Yes. Sisi kama vijana wa kaunti hii tunasema wabunge ambao tumechagua kwa kaunti hii wakipiga yes wabaki Nairobi.
Wasikuja hapa kwa kaunti. Sawa sawa? Hiyo ni sauti ya Mheshimiwa Dan MCA wa Isukha ya Kati.
Majina naitwa Owen Msoma, nikiwa kijana Kakamega hii. Na wahurumia wabunge ambao wanapiga yes kwa huu mswada. Ile tunasema ni kwamba ukiongeza bei ya mafuta umeongeza bei ya kila kitu. Hiyo finance bill kama iko na hiyo mama ya mafuta kuongezwa, tunakataa, tunaambia mbunge wote ambaye ataongeza atasema yes. Usijaribu kuja kwa matanga kudanganya tena. Matanga itakuwa mwisho wako. Hii weekend tunaanza na nyinyi. Yule ambaye ataanza na yes, weekend hii tunaanza na nyinyi. Mtakimbia sana. Na wahurumia, mtakimbia. Hii maandamano kwa mtu alitoa hata shilingi moja kufanya. Na hiyo matanga tutakuja tutavuruga kila mtu, mbunge yote ambaye anakuja kuongea kudanganya mwananchi yote Kakamega hii.
Vijana zigizaga. Vijana zigizaga. Kwa majina naitwa Ibrahim. Mimi ni activist. Kitu moja tunataka tuwaambie ni hiyo pesa yenye wanatuambia wanaongeza, kuna vitu zingine impunity bwana wanaweka hapo ndani. Hiyo kitu it makes sense tafadhali. Sisi vijana tumekataa. Mwache kututax kukaa kwetu. Mtu kukaa kwao hafai kutaksiwa. Na hizi pesa wewe, hebu nikuulize mwanahabari, mimi wewe ukiomba kazi, umeandika bibi yako hiyo kazi? Bibi yako anapatiwa pesa ya nini? No roads, there are no roads here. Hakuna njia zinatengenezwa. Na wengine kuiba pesa kupelekea makanisa. Makanisa moja kufungia watu bwana. Watu waingie wajikinge.
Kwa majina yanaitwa Evelyn. Nataka kuuliza viongozi wetu Weta na Musalia, tuwaliwatuma kukula mandazi ama kusaidia Waluhya, mnafanya nini huko? Kama mumechoka, ondokeni, vijana waingie kwa ofisi wafanye kazi. Mnatu